Karibu Tuzo Online.
Awali ya yote, habari zenu, pole na majukumu.
Shukrani sana.
Mimi kwa uteuzi wa kocha nimefurahi. Nashukuru kwamba tumempata kocha ambaye anajua, ana taaluma kubwa na atatufikisha pahali tunakotaka sisi Simba. Na nashukuru viongozi wameliona hilo na kumleta kocha ambaye anaeleweka. Kingine cha muhimu, sawa, kocha tumemteua, na nachoomba kwa viongozi na management ya Simba kwamba wasiingilie majukumu ya kocha. Wafanye kocha anavyotaka, mwacheni afanye kazi yake. Msifanye kumwambia kwamba maana acheze huyu au afanye hivi, msimuingilie kwenye majukumu zake. Tunachotaka, nachoomba hilo. Kingine kuhusu tuzo la washabiki. Mimi binafsi nawashukuru sana washabiki wa Simba ambao wote wako hapo na heshima tuliyopata. Sisi washabiki wa Simba tumetekeleza jukumu letu. Sisi jukumu letu ilikuwa kuja uwanjani kushangilia timu yetu Na kuzomea timu pinzani, na hiyo jukumu tumelitekeleza, ndio maana tumepata hilo tuzo.
Na kuzomea timu pinzani.
Hiyo ni heshima kwa washabiki. Tujipigie makofi washabiki. Sasa sisi kama washabiki tumetekeleza wajibu wetu na majukumu yetu. Nachoomba sana, naomba sana kwa management ya Simba, nao imefika wakati watekeleze majukumu yao ipasavyo. Hiyo timu ya sisi wote tuwe na uchungu na timu yetu jamani. Na kuhusu wachezaji pia nawashauri na nawaambia kwamba tekelezeni majukumu yenu pia. Kama sisi washabiki tulivyotekeleza majukumu yetu, na nyie mna wajibu wa kutekeleza majukumu yenu. Sisi tunachotaka timu yetu iwe pazuri, tupate ushindi na tuende vizuri katika hata mashindano yote, iwe ya ligi iwe ya nje.
Kwa ujio wa kocha mpya Benchika, binafsi Muhindi unasemaje? Simba sasa ipo salama?
Ipo salama. Kwa kocha huyu tunamwamini kutokana na CV zake. Ndio hicho narudia kwamba inachotakiwa kwamba tumpe majukumu afanye anavyotaka yeye. Tusimwingilie katika majukumu yake. Ni hilo tu.
Wakati kocha Robertinho anaingia kwa wekundu wa Msimbazi Simba, alikuwa amekuja na baadhi ya falsafa. Mojawapo alikuwa kama ni mtu ambaye hakubali baadhi ya wachezaji. Tunakumbuka alikuwa anasema kama ni Chama haingii kwenye mfumo wake. Unahisi tutarajie kuona kwa Benchika kuna baadhi ya wachezaji wakakosa kuingia kwenye mfumo?
Sasa hilo inategemea na kocha. Kocha atakuja, ataona wachezaji wake, ataona kwenye uwanja wa mazoezi, anayefaa atampanga. Ni kocha sasa ndio wajibu wake.
Lakini
Wachezaji sasa ninachotakiwa kwamba wani watekeleze wajibu wao, wacheze wanavyotaka, tunavyotaka sisi.
Washabiki mpo tayari kwa maamuzi yote ambayo kocha anakuja nayo?
Ndio tuko tayari.
Kipindi kile mlikuwa mnagomea, kwa nini Chama mnasema aingie kwenye mfumo?
Mimi kama unakumbuka kwenye interview yangu nilisema kwamba Robertinho pia alikuwa hana makosa. Robertinho alionewa, nilizungumza hivyo. Na narudia kwamba kocha apewe majukumu yake, asingiliwe. Ni hicho tu. Na huyu kocha na imani kwamba atatupeleka mbali. Kingine, katika suala la usajili, nimesikitika sana tena sana, na kama wananisikia viongozi na wote, yani nachoongea kwamba kuhusu kufungiwa sisi kusajili wachezaji wa nje na TFF wametufungia kusajili wachezaji wa ndani. Imenisikitisha sana hilo swala. Leo kiongozi anajua kwamba tumemuuza mchezaji. Wajibu wetu ni kutokana na mkataba kumlipa yule timu ambayo alikotoka. Sasa leo inakwaje kwamba hiyo timu haijalipwa? Ndio maana nasema tekelezeni, mwe serious katika uongozi na tekelezeni wajibu wenu. Hiyo timu ni professional. Sisi Simba ni timu kubwa sana. Sasa tusiendeshe timu kama yani tunaendesha timu ya mchakani. Hiyo ni timu professional. Kwa hiyo viongozi wajue, mimi hiyo kitu kimenisikitisha sana kwamba kwa nini leo tunafungiwa? Kisa hela, na hela zipo. Nie wakati mmemuuza si mmepata hela? Kwa nini hiyo timu ambayo inatakiwa ilipo isipewe hela zao? Mpaka tunaletewa barua kwamba tunakufungieni. Hiyo kitu kimenisikitisha sana.
Naomba hiyo masuala hayo jamani tuyarekebishe. Yaani kiongozi awe serious na wajibu wake. Kila mtu ajue wajibu wake kama washabiki tulivyojua wajibu wetu. Leo tumepata tuzo, yani tumeheshimika. Pamoja na timu inafungwa lakini bado tuko na Simba yetu. Kwa hiyo mimi nachosema kwamba wachezaji na viongozi wawajibike katika vitengo vyao basi.
MHINDI, wakati mnapoteza dhidi ya Mtani hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, wewe na baadhi ya washabiki wengine kama walikuwa wanatupia mzigo wa lawama viongozi, wengine wanajaribu kutaja majina, tumtaki kiongozi fulani, tumtaki kiongozi fulani. Nataka nifahamu kwa ujio wa huyu kocha mpya Benchika, unahisi sasa viongozi hamwadai ama kuna kitu ambacho mnawadai?
Unajua kama kiongozi kumleta kocha ni wajibu wao. Hata Robertinho ameletwa na huyo viongozi, lakini viongozi wakati anateua hakuona kwamba huyu CV zake ziko vipi na huyu amekaa vipi. Kama angekuwa wangejua kwamba huyu bana kocha yeye alifundisha Vipers, sio timu kubwa Vipers. Ilikuwa haina haja kumleta. Sisi tunamtaka kocha wa viwango. Sisi hela sio kwamba hamna hela, ipo Simba. Ila tunataka tulete watu wa viwango, hata wachezaji waje ambao wanajielewa. Narudia, nilisema hata mwanzo kwamba viongozi wawe serious na wachezaji wao. Hao wachezaji tunawalipa. Msiwaachie yani wanavyotaka wao. Wachezaji wawe chini ya viongozi na viongozi wawe na sauti kwa wachezaji wao. Hapo wachezaji watajielewa. Lakini wachezaji kama wataachiwa huru, yani wanataka wanavyofanya wanavyotaka wao, sisi timu haitafika mbali hiyo. Hiyo ndio maoni yangu.
Kwa takriban michezo 5 ama 6 ambayo mmecheza kwenye mchezo wa ligi, kuna baadhi ya washabiki wa Simba kama walikuwa wanalalamika hivyo, wanasema Simba inacheza lakini haina furaha pamoja na kupoteza mchezo wenu ule wa Mtani na kutoa sare dhidi ya Namungo. Binafsi nataka nifahamu kwa ujio wa kocha mpya, nafasi ya ligi bado unaiona kwamba Simba ina nafasi ama unaona tena kuna nafasi ya sisi Simba kuja kuvimba mara baada ya kuweza kumpata kocha mpya?
Sisi bana, nafasi ya ubingwa tunayo kubwa sana. Raundi ni 8 tu imechezwa au 9. Kwa hiyo nafasi ya ubingwa tunao, inachotakiwa tujipange. Narudia kwamba tujipange, kila mtu aelewe wajibu wake. Lakini nafasi ya ubingwa bado ipo pale pale, na imani ubingwa tutauchukua.
Na imani?
Ubingwa tutauchukua kama uongozi ukiwa thabiti, wachezaji wafanye wajibu wao, basi sisi washabiki tayari tunajua wajibu wetu. Hiyo tuzo tu imedhihirisha kwamba washabiki wa Simba wanajielewa. Sasa viongozi na wachezaji nao wajielewe, watekeleze wajibu wao ambayo ipo basi.
Misimu minne mfululizo kama sio mitano mmeweza kuishia hatua ya robo kwenye klabu bingwa. Na sasa mnakuja na Benchika, moja kati ya makocha ambao wanaofahamu vizuri mpira wa Afrika. Unaonaje kwa ujio wa kocha huyu, kuna nafasi ya kuweza kusonga mbele kufika nusu, ikibidi hata fainali au hata kuchukua kombe kabisa?
Unajua sisi Simba kwa michezo ya kimataifa ndo wenyewe. Si mwana jana Utopolo wamepigwa 3. Hebu shangilieni maana jana Uto wamepigwa 3 jana. Sasa sisi huyu kocha kweli nikiri kabisa kwamba huyu kocha ana uzoefu na michezo ya Afrika. Sasa kama ana uzoefu na ameifikisha timu yake USM Alger finali, basi tuna imani kwamba atatufikisha mbali, malengo yetu yatatimia kufika nusu finali angalau, pengine na kuchukua, Mungu akitujalia na kombe tunachukua, kutokana na CV ya huyu kocha na kutokana na uzoefu ambao anao, tuna imani kwamba tutafika mbali.
Tanzania ni timu mbili kubwa ambazo Simba na Yanga zinazotuwakilisha kimataifa. Kuna wewe na mtani wako. Jana mtani amecheza amefungwa, wewe unafurahia. Huu ni uzalendo?
Unajua mtani, kuna siku niliongea kwamba mtani aje ajifunze kwetu.
Yanga.
Yanga huyu Topolo huyu aje ajifunze kwetu. Michezo ya kimataifa hana yeye, hapo atatamba humu tu ndani hapo kwenye ligi zetu hapo, lakini nje hana mabavu, nje hawezi. Si jana umeona kapigwa 3 na bado hapo anakuja kupigwa tarehe 2 hapo. Tarehe 2 bado anakuja kukumutu hapo na Mwarabu.
Alahali.
Alhali huyo huyo anakuja kumkumuta.
Kikosi cha
Sasa tutaona hapo kwamba wakati sisi tumetoa draw walitubeza. Sasa tuone kwamba hapo tarehe 2 wanafanya nini.
Wamesema wale weupe tu.
Hawana uwezo, hawana kitu. Wao si nimekwambia wanatamba na sikule kupigwa hiyo 5. Si unajua mchezo unachezwa hata nje ya uwanja bwana.
Waliwazidi kwa nje.
Ndio hayo. Mtu unaingia uwanjani unaruka ukuta bana, umeona wapi hiyo? Hiyo timu kweli, yani professional team hiyo, unaruka ukuta. Kwa hiyo hao michezo ya kimataifa, mambo ya kuruka ukuta hamna kule.
Kwa hiyo jana hawajafanya mambo yao.
Mambo ya bahasha hamna kule.
Jana hawajafanya mambo hayo.
Jana si umeona? Wamefanya nini? Sio wamepigwa tatu jana.
3-0.
3-0. Na bado hiyo mwanzo huo. Na bado.